Kuna watu mna roho mbaya, mna roho mbaya sana. Roho mbaya ya aje? Roho mbaya hii, mmoja wenu anaweza kuwa na mtoto yuko Ulaya. Huyo kijana yuko Ulaya anataka kuchumbia jirani, binti wa jirani, au anataka kuchumbia mtoto wa familia. Mama kwa roho mbaya unakataa, sitaki, wana tabia mbaya, hawana roho nzuri, unajifanya visirani nini. Unaona akiolewa huyu mtoto na yata jirani yako atakuwa na mtoto Ulaya, unaona afadhali aende kuoa mtoto mwingine usiomjua wa mbali. Hii ni roho mbaya, na mfe kwa hizo roho zenu mbaya. Kuna wamama wana roho mbaya. Kijana anataka kuoa mtu wa familia kwa maana ni mtoto wa wifi yake, ni mtoto wa nani kwenye familia, hataki, na wao watakuja kupata. Hizi roho mbaya Mungu hazipendi. Tuwe na roho nzuri, Mwenyezi Mungu atuwekee kila la heri. Ni haya tu kwa ufupi. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atuondolee matatizo, atupe nyingi baraka inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kwenda Maka kuhiji. Wale ambao wanahitaji kuoa, Mwenyezi Mungu awezeshe kuweza kuoa, na wale vijana duniani hawana kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi njema. Alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu tutue katika krize. Mwenyezi Mungu, vijana wako katika krize, tunakuomba Mwenyezi Mungu saidia wapate kazi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuondolee maisha magumu, tupe nyingi baraka. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wanahitaji kuoa, wape wanawake wenye kutulia. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wako wanachanga mahari, kila wakichanga mahari wanajikuta wamezila. Mwenyezi Mungu saidia waweze kuoa kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.